Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiha ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Mtukufu Islam, tumekusanyika kwenye hauli hii ya Habib Said Omar Kullatain bin Said Muhammad bin Mudhir bin Abubakar bin Ali bin Muhammad bin Abubakar bin Ahmad bin Umar bin Muhammad al-Nadhiri bin Abdullah bin Umar Ahmad al-Uyuni bin Abdurrahmani. Abdurrahmani huyu kila siku nasema maarufu Babu Tina, ndiyo tulipokutana Al-Nadhiri na Al-Subait bin Ahmad bin Alawi bin Faqih Ahmad bin Abdurrahman bin Ammi al-Faqih Alawi bin Sayyidina al-Imam Muhammad Sami Mirbati bin Ali Khali Ghasam bin Alawi bin Muhammad bin Alawi. Alawi huyu ndiye wanaonasibika naye Alawiyin bin Ubaidillah ibn Sayyidina al-Imam al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa ar-Rumi bin Muhammad al-Naqibi bin Jaafar al-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin As-Sajjad ibn Sayyidina al-Imam As-Sibti Al-Hussein bin Sayyidina al-Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa ibn Fatima bint Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ila akhir an-nasab al-sharif rahmatullahi alayhi. Bwana huyu kazaliwa Unguja mwaka 1282 Hijiria, 1282 Hijiria, sio takriban. Kuna watu kusanya kusanya vitarehe hizi, tarehe hizi bila kuwafuatilia wahusika katika uhakika. Tarehe ni kitu cha uhakika, mtu fuatilie, sio bunibuni tu. Sasa ukisema hivi hapa sasa hivi mtu ataambiwa unasengenya bwana, utaambiwa unasengenya. Sasa ukweli ndio huu, tarehe mtu habuni, alafu akikosolewa pia anabaki kufanya vile vile, anarekebisha vingine, afu anasema takriban. Takriban vipi? Wafuate wahusika. Kama huyu Said Omar Kulateni anao wajukuu zake, waendee. Ndio uhakika wa tarehe, na ndio unakuwa unapata uzuri, na pia umepata kama idhini kutoka kwao, na basi na mashehe wengine pia, kama una uhodari wafuatilie wale wahusika. Sasa kuna watu mahodari kweli kweli hapa Unguja, lakini matatizo yao ndio hayo. Huyu bwana amezaliwa 1282, lakini kwa bahati Mwenyezi Mungu akamkhitari mamake, yeye akiwa ni mdogo. Mamake ni Asaidati Aisha binti Said Muhammad bin Umar Ash-Shatiri rahmatullahi alayhim ajmain. Huyu bwana wazee wake kwa upande wa mama walikuwa na nafasi kubwa hapo Unguja, walikuwa na mali nyingi, walikuwa na hadhi na hishma, wakiheshimiwa na watawala wakati huo. Na wakati huo walikuwa mtawala ni Sultani Barghash. Basi baada ya kufa mamake, baba yake alikuwa akishughulika na biashara Said Muhammad Kullatain, kenda Barawa na akirudi. Sasa wazee wake kwa upande wa kike wakawa wana wasiwasi, bwana huyu akija kutoka Barawa atamtaka mwanawe amchukue huyu. Sasa wakatoka wanawake hawa wa Al-Shatiri upande wa mamake, mahalati zake wale, sijui kama bibi zake, wote wakaenda kwa mfalme, kwa sababu walikuwa na alaka kubwa na mtawala na wakiheshimiwa sana. Kwa hivyo si ajabu hata ukiona sasa hivi sisi tunataka kujuana na rais ukasema kwamba oh, wazee wako hawakuwa katika tabia hizo.
Utasikia watu wengine wanasema hivyo, wazee wetu kwa upande wa mama walikuwa karibu sana na watawala, na sisi tukiwa karibu zaidi na hao watawala sasa hivi pia hakuna ubaya. Kwa hiyo bwana huyu ilipokuwa hali yake ni hiyo, wale wazee wakaenda kwa mfalme Sultan Barghash wakalalamika na kilio chao na wasiwasi na mtoto wetu huyu tunataka tumlee mwenyewe sisi hapa, akichukuliwa sijui kama tutampata. Basi wakasubiri, baba yake alipokuja wakamweleza, akapewa barua kwamba anatakiwa kwenda kwa mfalme. Mfalme akamweleza akasema, mimi sina tabu, bado mnanichukulia dhamana, kwa sababu mimi nitakwenda na harakati zangu, itafika wakati siku za mbele nitakuwa nimeingia ndani ya utu uzima, sitoweza kuja kila wakati, lakini kama mnachukua dhamana huyu mtoto mnamlea nyinyi, masuhulia mimi niondokea, basi mimi niko radhi, nimekubali. Ikawa Said Omar Kullataini kabaki kwa wazee wake upande wa mama, akalelewa kwa malezi alikuwa mazuri matukufu, na akapata safari, ikawa yeye ni mtu wa kufanya biashara. Lakini kufanya biashara kwake sio kwamba akafanya biashara tu basi, na akisoma, na akasoma mpaka akafahamu kusoma, na akawa ni mtu ana maarifa yake mazuri, na kwa bahati nzuri Mungu kamjalia akapata nafasi kusoma kwa wanazuoni wakubwa wa Kisomali, Somalia huko. Hizi ni habari za kutoka ndani ya familia, sio mtu wa nje. Tunasema imekuwaje? Ni ndani ya familia kwamba huyu bwana kasoma kwa wanazuoni wa Kisomali na kasoma vizuri. Kwa hivyo alipokuja Unguja akawa anakwenda akirudi, watu wakiona kwamba akifanya biashara kumbe kasoma, na akawa na yeye anasomesha. Sasa hawa watu walikuwa mahodari hawa. Siku moja alikuja mtu hapa kufanya bahthi, research, wakampa kazi bwana, wakamwambia wewe umekuja kwa ajili ya research kufanya bahthi, mtafutie mashehe zake Said Omar Kullataini, mtafutie na wanafunzi wake, maana kama anamweshea Giri hutopata kwamba alikuwa na mashehe na kwamba alikuwa ana wanafunzi. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Mwenyezi Mungu atuhidi na yeye watu kama hao Mwenyezi Mungu awahidi. Aki hatari kweli kweli, huyu mtu unamtakia kutaka kujua mashehe zake na wanafunzi wake, hatari kubwa. Said Omar Kullataini kasoma na alikuwa na mashehe na kusoma. Watu wengine wanafahamu lazima upige kambi kwa shekhe wewe, ipite miaka ndio utakuwa wewe ni mwanafunzi wa yule shekhe. Kumbe wala sivyo. Wewe unaweza kaingia pahala wiki mzima ukakaa kwa mtu ukasoma akawa ni shekhe wako. Bali siku moja kwenye vichwa vizuri akasoma kitabu kimoja viwili, akasema mimi nimesoma kwa shekhe fulani, akajinasibisha mimi shekhe wangu yule. Akawa ameondoka ana katika silsila yake fulani shekhe kanisomesha kitu kadhaa, siku moja tu basi. Sasa ile siku zilikuwa chache, mwezi kenda tukakaa tu. Kasoma kwa Al-Habib Ali Al-Habshi, amesoma kwa Al-Habib Ahmad bin Hassan Al-Atwasi, hao ndio mashehe zake, na ijaza anazo kapokea kutoka kwake kwao, na tunazo. Sasa zile ijaza kama unazijua kuzisoma, zitizame zile na maana gani zile, msikilize uzuri kila mmoja katika aliopewa ijaza. Kamzungumza Said Omar, bwana huyu kakaa kwenye jalsa yangu muda kadha kadha kadha, jalsa ya elimu sio mazungumzo, jalsa ya elimu, vitabu vinasomeshwa, kakaa na katoka alim kutoka huku kwenda kule kwa ajili ya hiyo, sio kwenda tu kufanya matembezi kama sisi tunapotembea. Bwana huyu Mwenyezi Mungu akamjalia akapata nafasi ya kwenda kumzuru Al-Qutb Said Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Kwa bahati nzuri akaonana na Al-Allama Said Mustafa bin Salmani, huyu ni katika dhuria wa Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jailani. Amekaa huko takriban miezi 6, amesoma kwake bwana huyu na akachukua ijaza ya Qadiria. Baada ya kuchukua ijaza na kusoma akarudi zake. Hakuna ndege watu wanakwenda kwa majahazi tu bwana. Akarudi akafanya kazi, akawa anafanya na biashara zake, na wakati huo Unguja imesheheni wanazuoni. Kwa hivyo hapakuwa na haja na yeye ajitokeze kwamba yeye ni shekhe, kwamba yeye ati anajua kusomesha, kwamba na yeye ati ana elimu. Ni mtu alikuwa na shughuli zake, hana vishindo, hana vishindo kabisa. Na Mwenyezi Mungu atutie katika njia zake sisi, tusiwe na vishindo hivi hivi tuonekane wapumbavu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, bwana huyu ukapita muda akaja hapa Alwaliyu Sheikh Uwais bin Muhammad al-Qadiri, akamuona Said Omar Kullatain, akataka kumpa ijaza. Said Omar Kullatain akatahadhari, akamwambia mimi nishachukua ijaza kwa Said Mustafa bin Salmani, mbona itakuwa vigumu uchukue ijaza na kwako? Huyu bwana Sheikh Uwais alikuwa na malengo yake, na huyu Sheikh Uwais kachukua ijaza kwa bwana huyo Said Mustafa bin Salmani rahmatullah alayhima. Akamuota shekhe wake Said Mustafa bin Salmani, yani Said Omar Kullataini akamuota Said Mustafa bin Salmani, akamwambia Omar au akamwambia Said Omar, chukua ijaza kwa Sheikh Uwais ili isije kupatikana mpasuko wa tarika. Naam, chukua ijaza kwake. Basi baada ya kupambukiwa akamweleza Sheikh Uwais, kifua changu kimekubali kupokea ijaza kwako kwa idhini ya shekhe wangu, kwa kumuota katika usingizi. Sheikh Uwais akafurahi sana, kwa sababu malengo yake alijua kwanza huyu ni katika Ahlul Bait, atakuwa ni mukaddam, atakubaliwa. La pili ni mcha Mungu. La tatu ni mtu ana pesa zake na anazitumia kwa kheri sana pesa zake. Kwa hiyo akachukua ijaza kwa Sheikh Uwais, na Sheikh Uwais akawapa aliowapa katika ijaza aliowapa, akawapa na ukhalifa, akamjalia Said Omar Kullatain yeye ndio khalifatul khulafai katika hii ardhi hii. Akasema yule atakayekuwa chini yako akakubali kuwa na wewe ndio nitakuwa niko naye na mimi, ndio yule atakayekukhalifu mimi nitakuwa siko pamoja naye. Yani Sheikh Uwais anamwambia Said Omar Kullatain. Naam, yakatokea kutokea kuna watu wakawa hawajakubali. Haya mambo maarufu, hata ukitoka juu huko kwenye sera na tarehe kusoma wakati wa makhalifa ni mambo maarufu, haina haja kurudi nyuma, lakini tarehe mtu uzuri ni kusoma, na akisoma tarehe achukue kwa watu waliokuwa madhubuti, asibuni buni mtu akawa buni buni, anachukua vitabu hodari wa kuandika, kumbe anaandika makosa makosa na matata tu basi. Kwa hiyo Said Omar Kullatain akaanza kuifanyia kazi Tarikatul Qadiria na ilionekana nuru yake. Unguja hii nzima ilitetemeka kwa muridi wake aliokuwa nao, na unatosha ubeti wa al-alim al-allama al-Habib Said Abul Hasan bin Ahmad Jamalullail rahmatullah alayh katika kasida yake aliyosoma hapa, ya Rabbi bil Mukhtar wal Jailani al-Bar irham ma'a al-abrar Umar ibn Kullataini. Kasida hii amemsifu Said Omar Kullataini sifa ambazo alikuwa nazo ni sifa kubwa kabisa, sio za kupaka na mafuta, ni kweli ni sifa alizokuwa nazo Said Omar Kullataini. Al-umra afnahu fi dhikri yar'ahu lakazada qurbahu hatta sufi arrain, akiendelea mpaka fika hadha wa fil aryaf umamu min al asnaf laka iqbalu bishighaf tahdihim lid-din. Yani katika hii aryaf ni kama ardhi iliyokuwa imetengea ya kijani nzuri, kuna umma asnaf sampuli mbalimbali. Yeye anasema laka iqbalu bishighaf, wameelekea kwako kwa mapenzi makubwa kabisa, mapenzi makubwa. Tahdihimu lidin. Mtu jahili ataweza kuongoza watu katika dini? Mtu aliyokuwa hana elimu anaweza kuongoza watu katika dini? Msiba mkubwa. Mtume sallam anamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am, au kama qal sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kumuongoa mtu mmoja tu kwako kwa ajili yako basi ni bora kwako kuliko wanyama wekundu ambao walikuwa wakithamini Waarabu. Ngamia wekundu ndio thamani kwao, kitu cha mali kweli kweli. Kama sasa hivi watu kuwa na Rolls Royce au si kuwa na majumba makubwa makubwa. Ala kuli hal, hii kuonesha Sayyidina Omar Kullataini kafanya kazi, kawaongoa watu wengi, watu wengi, akafanya kazi binafsi yake, sio kumtuma mtu. Wangapi hawawezi kufanya kazi kama hizo? Yeye binafsi yake akilea watu mpaka akafikia daraja watu hawajui kuoga janaba, akiwasimamia. Kawatoa watu kwenye mvinyo, watu wakinywa pombe kali gongo, Kawatoa akaingiza katika dini sawa sawa mpaka watu wakaongoka, wakawa watu wa kisasa. Wewe unaweza kufanya kazi kama hiyo? Basi kwa kitako tujibweteke, kujifanya kama mtu unafanya dawa, unasomesha, unafanya nini? Wapi? Ni ucha Mungu wa kweli kweli aliofanya kazi. Alafu unauliza nani shekhe wake, nani mwanafunzi wake? Unataka hawa wanafunzi tena waitwe nani kwako? Au jina la muridi ndio unaona kama si mwanafunzi manake. Sasa watu wataona mwingine, huyu vipi bwana sema hivi leo? Lazima niseme hivi. Wala siwezi kunyamaza, si kwa ajili ya Said Omar Kulateni, hata shekhe mwingine yote katika mashehe zetu. Akiingia mtu kati akazungumza maneno ya kipuzipuzi, nitaingia na mimi kusimama kusema sasa yale ambayo ninayajua. Kwa hiyo Said Omar Kulateni kafanya kazi kubwa sana. Na katika namna kazi yake ilivyokuwa nzuri, Mwenyezi Mungu amembarikia watoto wake wote wakawa ni wazuri. Hii ni neema kubwa alhamdulillah. Toka Said Muhammad, Said Ahmad, Said Abubakar Shibli, Said Ali Kulateni, Said Aburari, Said Abdul Qadir, Said watoto wake wa kiume wote na watoto wa kike kawasomesha. Na Alhabib Said Abubakar Shibli katika kuulizwa wale mashehe zake akasema, mimi mashehe zangu wawili, ingawa nao mashehe wakubwa, anasema shehe wangu ni Alhabib Omar na baba yangu. Wewe basi hujafahamu Sheikh Shibli ni mwanafunzi kwa Said Omar Kulateni kama ulikuwa hujui. Alafu muulize Said, nitafuta katika tarehe Said Shibli, Said Abubakar Shibli ni nani katika ulimwengu wa Kiislamu? Huyu ni mwanafunzi wa Said Omar Kulateni. Bahati nzuri tumekwenda Ngazija safari hii, tumekutana na kijana mmoja kisharifu, hatukumuuliza lolote. Wewe Kulateni? Naam, Kulateni. Mimi na mkubwa wangu Said Omar. Anasema babu yangu mimi, yeye ni sharifu huyo, Jamalullail bin Sheikh Abubakar Salim. Babu yangu kasomeshwa na Said Omar Kulateni kitabu cha Zubad. Hatukumuuliza wala tukumwambia wewe babu yako alikuwa vipi? Kasomeshwa. Nikamuuliza mara mbili mbili. Unasema labda Said Ali Kulateni? Hapana. Said Omar Kulateni kamsomesha babu yangu. Nikamwambia asante. Basi namjulisha yule ambaye anatafuta wanafunzi wa Said Omar Kulateni, kuna bwana mmoja Ngazija kisharifu kasomeshwa na Said Omar Kulateni tena kitabu cha Zubad. Kitabu cha Zubad wewe hukijui. Kuna abiati zinakusumbua wewe, unasema Said Omar Kulateni kwamba hana wanafunzi. Naamini hukiwezi kabisa kitabu cha Zubad. Mtihani mkubwa huo.
Huyu Abul Hasan si mwanafunzi wake Abul Hasan Jamalulail.
Naam. Naam, anasaidia Said Muhammad. Narudi Said Omar Kulateni kawacha makhalifa. Said Abul Hasan mwanachuoni mkubwa, utaambiwa mwanafunzi Said Omar Kulateni. Said Omar Kulateni basi msomeshe Said Abul Hasan. Ndio itakavyoeleweka hiyo. Ananiambia al-akh Said Muhammad Badawi, Said Abul Hasan bin Ahmad Jamalullail pia ni katika wanafunzi wake Said Omar Kulateni. Said Abul Hasan mwanachuoni mkubwa kasoma kwa Said Omar Kulateni. Wewe huwezi kubali hivyo. Hiyo yote hii kuwa na fikra mbaya na dhana mbaya. Fikra mbaya na dhana mbaya ndio inampeleka mtu pabaya, mpaka anasema maneno hajielewi mbele za watu na wahusika. Basi Mwenyezi Mungu atuhidi, azihifadhi hizi ndimi zetu, na kubwa Mwenyezi Mungu azihifadhi nyoyo zetu. Maana huu moyo huu ndio wenye matatizo yote haya. Mtume anatuambia sallam, inna fil jasadi ala inna fil jasadi mudghatan, ehe, ndani ya mwili kuna kinofu, idha salahat salaha aljasadu kullu, kinofu hicho kikitengea mwili mzima unatengea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, kikiharibika hicho mwili mzima umeharibika. Naudhu billahi min dhalik. Ala, ehe, manake zinduka, sio ehe za njiani kama mpishe mtu, zinduka, sikiliza, amekuja hicho kinofu ni kitu gani? Wali alqalb, nao ni moyo. Tunaomba Mwenyezi Mungu azitengeze nyoyo zetu. Hatari kubwa. Wewe huna la kusema, wewe unamzungumza Said Omar Kulateni. Sikiliza maneno sasa aliyosema Al-Qutb Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi rahmatullah alayhi. Al-Habib Omar kakaa kwenye jalsa Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi, kasikia maneno anasema Sayyid Omar bin Kullatain sayyidun mabrukun. Sayyid Omar Kullatain ni sayyidi aliobarikiwa, sayyid anamuita sayyidun mabrukun, kharaja mumtali'un bihusni dhanni, ametoka hapa Hadhramout, amekuja kutembelea, ametoka hali ya kuwa amejaa dhana nzuri. Hapo ndio kwenye maneno yote hapo, dhana nzuri. Kila Muislamu anatakiwa ajipambe nayo ndani ya moyo wake, apambane na moyo wake mtu siku zote. Hizi nyoyo zinatupa tabu sisi, hizi nyoyo zinatusumbua sisi. Usipopambana na moyo wako utakwenda pabaya mtu. Naiambia na nafsi yangu. Akamalizia kusema wala khaba, ala hajatoka patupu.
Sayyid Omar Sayyid Bikullatain Sayyid mabrukun kharaja mumtali'un bihusni dhanni wala khaba, ametoka hali kuwa amejaa husnu dhanni, sio ana kitu tu, amejaa, amesheheni ndani ya moyo wake husnu dhanni, dhanna nzuri. Na hilo ndio linalotakiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dhunnu billahi khaira wa dhunnu bilmu'minina khaira, kuweni na dhana nzuri na Mwenyezi Mungu, kuweni na dhana nzuri na waumini, na katika waumini auliyaullah. Mtu atahadhari na ulimi wake kuwazungumza, huyu ni wali wa Mwenyezi Mungu, al-arif billah Sayyid Omar Kullatain. Ukichukia sema na nafsi yako, mimi sina kufanya, inabidi niseme tena, stahimili tu, kwa sababu kweli ukweli usiwe unakuwa unachoma choma. Sasa wewe stahimili, sina pa kufanya, inabidi niseme. Kwa hiyo hayo ni maneno akaandika barua Al-Habib Omar Al-Qutb huyu kumletea Al-Allama Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Al-Kathir Al-Kindi, akamwambia nimekaa kwenye jalsa Al-Habib Ali Al-Qutb huyu amemtaja Said Omar Kullatain. Tazama watu wa zamani walivyokuwa na insaf na mapenzi. Amemtaja Said Omar Kullatain kadha, ingekuwa mtu mwingine angekuwa basi kaficha tu, kasifiwa huyu na mtu fulani. Hivi ndio inavyotakiwa, akisifiwa mwenzio katika mambo ya kheri umwendee, sasa mwambie mtu fulani amekusifu, mtu mkubwa wewe, au utoe habari kwa watu waambie fulani kasifiwa na mtu fulani. Lakini sasa hivi tunatafutana na habari gani yake mbaya yule, alafu mtu aanze kumwambia. Basi hii ndio ugonjwa tuliokuwa nao. Lazima kila mmoja aseme na moyo wake, kila mmoja aseme na nafsi yake. Nafsi hii ni mbaya sana, inampeleka mtu babaya, anajiona anafanya kheri, kumbe katumbukia babaya, hana habari, hana habari kabisa kama katumbukia babaya. Unauliza shekhe wa Said Omar Kullatain, mashekhe zake, unauliza wanafunzi wa Said Omar Kullatain, maskini Mungu akurahamu wewe, hali ya kuwa uko hai, Mungu akurahamu. Na nikikuombea dua hivyo naomba, maana kuna malaika ananiambia walaka bil mithli. Mungu akurahamu, Mungu akuhidi. Nataraja mimi malaika ananiambia maneno hayo hayo. Mungu ananiambia na wewe Allah yahdik, Allah yarhamuk. Nataraji malaika ananiambia maneno, na mimi namwambia yeye huyo mtu Allah yahdik, Allah yarhamuk. Basi huyo ndiye Said Omar Kullatain, katoa makhalifa wakubwa na wote walikuwa wazito. Katika hao ni watoto wake Said Muhammad na Said Ahmad na Said Abdul Qadir na Said Abubakar Shibli na makhalifa wengine ambao mimi nimewataja katika kitabu changu cha Kiswahili ile ya hauli ya miaka 100 amekusanya ndani, ingawa kinataka kurekebishwa, hakikukaa sawa sawa, kimeandikwa haraka haraka. Mtu anaweza kuona ndio kaandika kitu gani hichi? Maandika, lakini mzee wangu sijakutajia mzee wako kukutukania wala nini. Taja mzee wangu, kama nimeharibu basi mimi na mzee wangu, na kama nimepata basi na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie nimepata. Kwa hiyo Said Omar Kulateni akafanya kazi ya tarika, akatoa makhalifa, akafungua mazawia mengi. Na bahati nzuri safari hii katika ziara yetu Alhabib Omar bin Sumait Ngazija tumepata habari kwamba tarika iliyokwenda Komoro, Said Omar Kulateni alitoa mti hapa, alitoa mti akaupeleka kule, akasema mti huu utakaomkubali basi huyo ndio khalifa wangu mimi. Ikawa watu baada ya kupata habari hiyo, kila mmoja akakimbilia mti ule mpaka kuja kumfikia huyo ambaye ndio uliomkubali. Kwa hivyo hiyo ni katika taarifa tupata safari hii, na tunataka zaidi kudhibiti kimaandishi tudhibiti. Maana kuna watu tuona kwamba sisi tumelala kweli kweli, hatuna habari na tarika zetu. Sisi alhamdulillah tuko imara na tunakwenda, hatutaki dhuhuri tu basi. Huo ndio ugonjwa ambao sisi tunatupata. Mungu asitujalie kuwa na dhuhuri. Sasa kwa vile tufanye dhuhuri ndio tunaonekana pumbavu, kwamba lazima tujulikane, lazima tu, hakuna haja mambo hayo. Kama mzee wetu alivyokuwa hayataki, anasema tunafanya. Yakitokea tena kuna budi, hatuwezi kukataa. Hivi vyombo vinaweka hapa maksudi vinasaidia watu hivi vyombo hivi, na kama nafanya watu wanione, Mungu anajua, atanihukumu mimi. Wewe ndio kuweka vyombo pale unakuja kujirekodi, unakusudia kutaka kujionyesha, sio? Mungu atanihukumu. Lakini nafanya hivi, kuna watu wanafurahi kweli kweli, ambao tunapata faida sana tunakusikia wewe. Basi hilo ndio nataraji mimi kwa Mungu nipate kitu. Kwa hiyo Said Omar Kulateni katoa makhalifa, kaweka mazawia. Kuna wakati mmoja kuna Ziara moja walikuja mjini hapa, mabwana kutoka shamba huko wakamlalamikia, safari hii shughuli imefika shekhe, bwana hatuna uwezo, hatuna kitu, tumekuja basi, je, tufanye nini? Isimame shughuli? Akasema hapana. Mnagharamia kiasi gani? Kitu kadha hichi hapo, ziara ifanywe. Akisimama kwa mali na mali, ndio maana alilomsifu Said Abul Hasan, anfaqta amwala lillahi ijlala wa radita iqbala ukhra min ad-darain. Anfaqta amwala, umetoa mali, sio anfaqta mala, amwala, wa radita iqbala, umetoa mali nyingi tena, waradita iqbala, umeridhia hali ya kuwa mwenye kuelekea, hali ya kuelekea ukhra min ad-darain, unaangalia akhira, uangalie dunia. Alikuwa anaangalia akhira, angalie dunia. Ndio maana ya Mtume sallam, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Na huu si hodari wake Said Omar Kulateni. Ule mshairi anasema idha halat al-inayatu qalban nashitat fil ibadati al-a'dha'u. Ukishuka msaada wa Mwenyezi Mungu kwenye moyo wa mtu, moyo wa mja, basi viungo vyote vinakuwa viko katika uchangamfu katika kufanya ibada. Ndio hali iliyompata huyu Said Omar Kulateni. Alikuwa mwenye kuleta dhikri kwa wingi, kisha akishughulika na biashara, akisomesha, akisoma, akifundisha muridi, akifundisha ibada, anahakikisha mpaka katika mambo ya tahara. Huyu bwana alikuwa ana makarama mengi, na watu wengine hawataki makarama yatajwe. Makarama lazima yatajwe bwana, makarama lazima yatajwe, watu wapate kujua kumbe vitu vipo, kwa sababu mkarama ndugu yake ni muujiza. Kama ilivyokuwa ulama ni warithi wa manabii, alulamau warathatul anbiya, na hizi karama wanapokea baraka za zile miujiza yao ile. Bwana huyu Mwenyezi Mungu alimruzuku kwenda Maka mara 9. Katika mara zake hizo, mara moja alikuwa katika Rawdatu Sharifa, katika hadrati Hujratu Sharifa, katika kaburi la Mtume sallam. Katika karama zake alifunguliwa ile kuba ya Mtume sallam, akaingia usiku, akaingia ndani usiku na kusali swala ya tahajjud za usiku, kaswali sijui mpaka alfajiri, lakini kafunguliwa bila ya kuomba.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Katika karama zake bwana huyu. Kwa hiyo tujue kwamba huyu alikuwa na uzito wake mkubwa bwana huyu. Katika karama zake nyingine maarufu sana, habari ya biashara zake hizi. Biashara zake, kuna wakati ilikuja habari akaambiwa, Sharifu, safari hii jahazi imesheheni mzigo, kwa hivyo baadhi ya mali imetoswa. Wengine ina mapokezi mengi hadithi. Nishakusikia mpaka Sheikh Muhammad Salim Maka hapa ndani msikitini, mafahamu, akasema rahmatullah alayhi, yale yeye alikuwa na biashara madebe ya samli, yani samli zamani kuja kwa madebe na tumewahi alhamdulillah. Sasa ile madebe yake imesemekana yametoswa, wengine wanasema Sharifu, jahazi imezama. Ilipomjia habari kupewa na wale wahusika, akasema mimi, akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambia Rabbi, mimi sikumbuki kama unanidai haki yako katika hii mali yangu, mimi najua natekeleza haki yako. Basi haukupita muda akafuatwa kwamba Sharifu, mzigo wako wote upo kamili, hakuna kitu kilichopotea. Kwa hivyo ni kuonesha uchangu wake, ikhlasi yake, na kwamba kweli mali yake akiitoa kilillahi, anfakta mwala lillahi ijlala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijlala, kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lillahi.
Waradhita iqbala ukhra min ad-darain, ukaridhia kuelekea akhera kuliko dunia. Na ana mambo mengi. Safari moja mwanawe huyu Said Abubakar Shibli rahmatullah alayhi alitia azma, mimi nikipata safari kenda zangu Saudia na nikipata kazi nitahakikisha wanangu wote nawaleta kuja kuhiji hapa katika Baitullah al-Haram. Na ana watoto mashallah 12 takriban kama si 13. Akamuota baba yake Said Omar Kulateni. Said Omar Kulateni akamwambia, Shibli, mbona wewe umeazimia jambo kubwa sana, wewe utaliweza? Ndoto hiyo. Akamwambia, mkinisaidia nitaliweza.
Akamwambia tutakusaidia. Mwenyezi Mungu akamruzuku akaipata kazi ya idhaa ya Saudia, ya Mamlaka Arabia Saudia, akanatangaza, anatoa mawaidha kwa Kiswahili, wengine wanasema kwa Kiingereza, Allahu alam, lakini akitoa mawaidha kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada kaipata kazi nzuri kabisa, akaanza kumchukua mtoto wake mmoja baada ya mmoja mpaka akamalizika watoto wake wote. Akamchukua pia na dada yangu, akachukua na wengine karibu watu 15. Sio karama za Said Omar Kulateni kumwambia nitakusaidia, au unaona ndoto labda ifanye kazi. Mambo karama kubwa zinafanywa kwenye mambo ya ndoto, na karama kubwa zinafanyika wale walioondoka, wale karama zao ndio kali zaidi. Kila ukiwa wewe hukubali, basi ujue ndio karama hiyo, kama muujiza. Ukiwa nafsi yako haikubali, basi ujue kweli huo muujiza. Kwa hivyo nafsi yako karama namna hii, ujue ndio karama, ndio karama, sio ikubali. Kwa sababu anatuambia wenye wanazuoni, wal awliya dhahu karamatin rutab wa man tahaw li waladi min ghairi ab. Mawali ni wale wenye daraja, wenye karama za daraja tofauti tofauti, kila mmoja ana uwezo wake aliopewa na Mwenyezi Mungu, na kila mmoja anafika kufanya mambo karama pengine kwa makusudi na wengine inatoka si kwa makusudi. Mtu mmoja alimuuliza mwenye baraka Said Omar Abdullah rahmatullah alayhi, profesa huyu al-alim al-alama Said Omar bin Abdullah bin Sheikh Bakar bin Salim rahmatullah alayhi, anatoa darasa msikitini Dar es Salaam. Kakaa huko nyuma darasa, umefika wakati wa maswala sasa, akaja kuuliza swala lake, kasogea anataka kufanya istizai. Akamwambia makarama yapo. Akamwambia kwa nini swala makarama yapo bwana? Mfano mtu kakaa mbele za watu alafu ushuzi umemshika kweli kweli, kisha ukamponyoka. Basi mawali wengine wako katika hali kama hiyo, zile karama zake anajizuia, hataki kuzifanya, inabidi lazima zitoke, inabidi lazima zitoke. Ndio kama wale shiko na ushuzi hiyo. Nafikiri bado hajafahamu watu, sirudi tena, sirudi tena, wewe utatafuta rekodi tu hii. Kwa hiyo makarama watu wengine ndio kama huyu Said Omar Kulateni hakutaka kudhihirisha, lakini zilitoka kinguvu nguvu bila yeye kutaka. Kwa hivyo Said Omar Kulateni kafanya kazi kubwa, na wakati umekwenda na mambo mengi nishazungumza nyuma huko, tutazungumza mengine kidogo kidogo kadri tutakavyojaliwa. Muhimu kumjua huyu bwana ni nani. Huyu amekufa mwaka 1345 na Mwenyezi Mungu alhamdulillah akatuafikia tukifanya hauli yake ya miaka 100 ili watu kutambua nani huyu Said Omar Kulateni. Sio sisi kujitambulisha kwamba Said Omar Kulateni ni babu yetu. Sio lengo letu. Watu wajue nani Said Omar Kulateni. Kama hauliuliza, nitafutie nataka mashehe zake huyu bwana, nitafutie nataka wanafunzi wake huyu bwana. Basi ile hauli kusudi lake, na hizi hauli zote ndio makusudi yake ndio haya. Wale watu tuwakumbuke na tukumbuke kazi zao, na sisi tuwe ni mfano, tuwaige vipi na sisi alau tunaweza kurubia kwenye zile nyendo zao na tabia zao. Haya ndio malengo makubwa shughuli hizi, sio mengine yote. Leo hapa alhamdulillah tumempata mgeni kutoka Ngazija, hasa akaja kwa ajili ya hii hauli, Sheikh Ahmad bin Said bin Sameh, yeye ni Al-Qadiri, kaja kutoka Ngazija toka Alhamisi kaja kwa ajili ya hauli hii. Tumemwachia asome kasida. Alisema na kasida Said Omar Kulateni. Ajabu kaisoma kasida Al-Habib Omar bin Sumait, na alisomea jana kipande cha kasida. Pia wamekuja ndugu zetu kutoka Dar es Salaam, akina Said Muhammad Badawi, kina Said Al-Ustadhi Said Abdullah bin Ali bin Sheikh Bakar bin Salim, yuko ndugu yetu Ali, yuko ndugu yetu Ali bin Said Kulateni, ndugu yetu Said Mustafa bin Said Ali Alwi ibn Umay na wengine waliokuja kutoka sehemu mbalimbali. Nyote mnashukuriwa na hizo nauli mlizozitoa, mmezitoa pahala ndipo hasa. Nauli pesa mtu anatakiwa afanye kama hivi, ende kwenye mambo ya watu wema. Wamesafiri watu wamekwenda Ngazija kwa ajili ya Al-Qutb Al-Habib Omar. Hujapoteza pesa bwana, ni umeziingiza pahala ndipo hasa. Na yule bwana ulimjia yule, umemjia basi mwenyewe anafurahika na anakuombea Mungu kwa alipo. Kwa sisi muona amekufa, wanatuombea Mungu, alhamdulillah. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuwafikia kuifanya hauli, tunamuomba Mwenyezi Mungu aidumishe. Kuna watu wameniuliza leo, kuna mtu mmoja kaniuliza asubuhi na mmoja jioni, bwana, katika shughuli hii peke yake panatolewa bisi na hizi buni vipi? Nikamwambia kwa sababu na bisi zile, kuna bisi, kuna buni, kuna sukari, ili ujue kwamba kuna utamu na uchungu, ujue kwamba kuna utamu Na uchungu. Na hizi bisi ikiwa hazina sukari, hazina chumvi, hazina pilipili, inaweza kukutia kichefuchefu. Pia ujue kwamba kuna kichefuchefu. Kuna mambo mengine ukasikia unaweza kukutia kichefuchefu. Ufahamu eh? Hasa katika maneno mazuri pengine mtu anaweza kupata kichefuchefu, anaweza kupata uchungu. Ladha akasikia leo maneno nimesema vizuri leo. Alhamdulillah. Nimeshukuru. Na mwingine ndio umesema nini wewe? Akaniambia vipi sasa mbele za watu ndio umesema nini wewe? Kazi kusengenya tu. Basi Mwenyezi Mungu atusamehe sote kwa baraka zake Sayyid Omar Kullatein. Na Mwenyezi Mungu asitutie katika kundi la watu wenye kusengenya, kwa sababu kusengenya ni jambo kubwa sana. Ikiwa unamwambia mwenzio kweupe kazi kusengenya, ujue jawabu lazima utafute ukaitoa kwa Mungu. Haya bwana, niletee hao watu waliosengenya huyu bwana. Haya utajibu nini? Ikiwa sijasengenya, ikiwa nimesengenya Mungu anisamehe, sio kusudio langu mimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe baraka zake Sayyid Omar Kullatein. Hapa kuna watu wana haja zao, wana dhiki, wagonjwa, majumbani ndio hivyo hivyo, wanaotizama, wanaosikiliza. Basi sote Mwenyezi Mungu aturahamu, na kila mmoja amkidhie haja yake, kila mmoja Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki, atuondoshee mateso, makero, bugdha, atupe nia zetu azitengeze Mwenyezi Mungu, nyoyo zetu Mwenyezi Mungu azitengeze, madhambi yetu Mwenyezi Mungu atusamehe. Haya ndio makubwa haya madhambi ya Mwenyezi Mungu atusamehe, atusamehe dhambi zetu, atukidhie haja zetu, atupe ilmu, atupe takwa, atupe ikhlasi, atuzidishie elimu kila siku, tuzidi sisi tupate elimu na watoto wetu na wajukuu zetu na kila aliye wetu, atupe elimu, kwa sababu elimu ndio kitu bora, hakuna kitu bora zaidi ya elimu. Wal ilmu asna sair al-amali wa huwa dalilul khairi wal ifdali. Hii ilmu ndio kitu ambacho kitukufu kuliko amali nyingine zingine, na ndio dalili kwamba mtu ana jambo, dalil khair wal ifdali, ndio kwamba mtu ana mambo ya khairi na mambo matukufu. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa wema. Kufika wakati wetu tufe na imani na Uislamu, atupe na kalima ya shahada, na tukiondoka Mwenyezi Mungu awawekee watu watutaje kwa uzuri, japo kwamba watakuwa kwa maadui, lakini Mwenyezi Mungu awazibe midomo yao wale maadui, tutajwe kwa uzuri ili Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa tunapokwenda. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.